Leo nakusogezea mkwaju mwingine kutoka Niger. Picha linafunguka tu tunamwona mshikaji akiwa anaongea na simu. Wakati huo huo mlango wake unagongwa, lakini kwenye mazungumzo tunamsikia akisema, una matatizo gani? Unaniletea watu ghafla, kuna kitu gani? Wewe unajua namna ambavyo mimi napenda kuwa peke yangu, napenda privacy yangu. Kwa nini? Umchizi alikuwa anazungumza na dada yake kwenye simu kulaumu. So huku mlango ukiwa unagongwa, tunamwona anainuka alafu anamwambia dada yake, nadhani ni rafiki yako ndo atakuwa anagonga, huyu ni shoga yako, ngoja nikafungue mlango. Mlango unafungua, kuna bidada anaingia akiwa na begi lake, anatoa salamu na anaonekana akiwa amechoka kidogo hivi kwa yule mshikaji. Mshikaji anaitikia salamu, anamtizama kwa umakini, alafu anamuuliza, hivi umesema unakaa siku ngapi? Huyu dada anarejea, wiki mbili. Chizi anamtizama anamwambia, wiki mbili, alafu umebeba mbegi mkubwa hivyo kama vile unaenda kuolewa. Dada anashangaa, yani hii ndo welcome yake ambayo amekaribishwa kwenye mzigo. Anambia okay, twenzetu nikakuonyesha sehemu ambayo utafikia. Huu mkwaju ni wa mahusiano, na huyu mwamba na huyu binti baadaye wanakuwa wapenzi, lakini vurugu analolipitia Huyu dada wakati anapita alikuwa anaangalia mazingira pale ukumbini na kuona kwamba hivi vipi, mbona vurugu vurugu chafu hivi. Chizi anamuingiza mpaka chumbani na anamwambia, hapa ndo utakapokuwa unakaa, ndio chumba chako wewe. Nadhani dada yangu amekuambia ya kwamba sipendi mtu aingilie mambo yangu binafsi, so mind your business. Anampa lecture fupi huyu dada ya kumweka kwenye huyu bie anaelewa, anasema sawa, kisha anamsisitiza, anamwambia kumbuka, jali mambo yako, usishughulike na mambo yangu wala na vitu vyangu. Hilo ni jambo ambalo unatakiwa kuzingatia. Shughulika na vitu vyako na mambo yako na si vitu vyangu mimi. Basi hii ilikuwa ni lecture ambayo ameitoa huyu brother hapa, kisha anamwacha udada anakaa kwenye kiti kidogo, ameweka begi lake, anatoa smartphone yake kwa ajili ya kupiga simu, na hii ni direct, alikuwa sasa amekusudia, no, acha nimpigie shoga yangu nimueleze kwamba oya, mbona nimeshafika. Simu za wadada manjeleo kwa bashasha furaha, anamueleza bwana, ya nimefika, nipo Lagos na nipo kwa kaka yako, nimeingia ja. Lakini anamuuliza swali moja la msingi, huyu ni yule yule kaka yako ambaye alikuja kwenye ile shughuli au ni mwingine? Dada yake anamuuliza, ya ni huyo huyo. Anashangaa kidogo, hapana, huyo sawa, lakini lini unarudi? Ndio swali alikuwa anamuuliza. Bwana, ya kesho nadhani nitakuwa naingia. Mbea, itakuwa ni vizuri sana kama utakuja kesho. So baadaye yule dada anatoka zake ndani, anaenda mpaka jikoni, anakuta mazingira aliyoyaona pale ukumbini ya vurugu vurugu ndo mazingira yale yale aliyoyakuta jikoni kwa huyu mshikaji. Yaani nyumba ni bachelor bachelor mchafu, ndio kitu ambacho alikuwa anakiona yule dada. Basi anatizama tizama hivi and then anakwenda kwenye friji, huku akiwa haamini macho yake kila anachokiona. Anachukua chupa moja ya maji, anafunga friji, anasimama, anajiuliza, kweli mimi ndo nitaweza kuishi kwenye mazingira kama haya? Anachukua jukumu la kusafisha yale mazingira kwa namna moja au nyingine, ili ayaache yakiwa safi. Alafu kisha huyo anapanda zake room akiwa na chupa yake ya maji, ila anakaa tu kitandani, anashangaa, anakamata simu yake, anasikia sauti ya ukali ikimuita. Shangaa, nini tena hii kitu? Nani tena? Kuna nini? Yule mshikaji anaingia, anamwambia vipi? Kisha anamuuliza, oyo, maji umetoa wapi haya? Sema nimechukua kwenye friji. Anaweza, sijakwambia kwamba jali mambo yako na usiguseguse vitu vyangu? Akaambia ni maji tu. Akaambia maji tu, umeniibia maji alafu unasema maji tu. Akasema umeenda kwenye friji la mtu unachukua unaiba maji ya mtu, ulidhani mimi si hesabu sijui? Anashtuka, kuiba kuiba ni maji tu. Chizi anamwambia maji, kuchukua kitu cha mtu bila ruksa yake mwenyewe, huo ni wizi, haijalishi ni kidogo kwa kiasi gani. Huyu binti anaomba samahani kwamba sema mimi sitaki samahani yako, rejesha maji, umenisikia, rejesha maji. Dada alikuwa akashangaa, akamwambia okay, sawa, nitarejesha maji, asante sana. Anataka kuondoka, afa anamwambia kumbuka, kitu pekee ambacho unaweza kukitumia bure humu ndani na kwa uhuru ni hiki chumba. Tena shukuru sana, nimekuachia mpaka mashuka yangu utumie ndani hiki chumba. Hilo ni jambo ambalo unatakiwa kulishukuru. Narejea, usishughulike na vitu vyangu. Ukiwa una kiu, nenda kanunue maji yako unywe. Chizi anatoka. Udada amesimama anashangaa, Chupa ya maji. Na usisahau kwamba hii ni siku yake ya kwanza huyu mgeni kufika. Huyu mchizi huwa muda wote anacheza game, hana story. Kwa hata mlango ukigongwa hasikii. Yani burudani yake, starehe yake ni game tu. Dada anaingia mpaka ndani baada ya kuona hafunguliwi, na anamkuta mchizi amekaa. Anamuita kwa jina lake. Lakini mchizi hana habari kwa sababu amevaa headphones na anacheza game. Anamgusa. Mchizi kipi tena ana stop game, anamcheza mbona huyo? Vipi maji yako haya hapa uliosema ni yarejeshe. Mchizi anamshangaa. Anambia, vipi una akili vizuri? Ah, ndio, lakini uliniambia niyarejeshe. Nilikwambia uyarejeshe ulikoyatoa. Sijakwambia uchukue maji huko ulikotoka uje uniletee mimi unisumbue. Umenisimamia hapo unaniletea maji. Rejesha ulikotoa maji. Hivi una akili kweli? Anaambia bwana, una haja ya kuninyanyasa. Anambia kukunyanyasa? Kukunyanyasa? Hivi una akili kweli? Ingelikuwa una akili una maarifa kweli ungekuja na hiyo chupa hapo kuniambia nimerejesha maji, wakati unajua wapi uliyatoa maji yangu na nilikwambia uyarejeshe. Kwa hiyo zoezi lilokuwepo lilikuwa ni kutoka hapa kwenda jikoni na kuyarejesha. Toka bwana, rejesha maji kule ulikoyatoa. Huyu dada anaondoka kinyonge sana. Na kukumbusha hii ni siku yake ya kwanza huyu dada katika hii nyumba ambayo shoga yake alimwambia usihangaike kutafuta lodge, utafikia kwa kakaangu. Anaingia ndani chumbani kwake anasema hapana, haiwezekani. Mimi na kukaa kwenye hii nyumba, nadhani mimi na huyu mshikaji tutakuja kufanya na kitu kibaya sana. Tunaweza tukauana bure. Siwezi kuvumilia manyanyaso ya namna hii. Tena katika siku ya kwanza nafika. Lakini anajiuliza, lakini sasa naenda wapi? Lagos hii namjua nani? Anatulia, anakumbuka kuna mtu mmoja ambaye ni kama waliwahi kusoma pamoja. So anajaribu kutafuta namba yake ili aweze kumpigia, ikiwezekana aondoke hapa kuelekea kwa huyo mshikaji. Chizi anapokea simu, anamsalimia kwa bashasha, vipi, anajitambulisha na anamkumbusha mimi ni fulani bwana, umenikumbuka? Ya Chizi anaonekana kumkumbuka, anacheka, anafurahi. So kabla ya kusema nini anakitaka, anajaribu kumuuliza bana, vipi uko peke, unaishi yaani uko single au labda? Chizi anambia bwana, mimi naishi na mchumba wangu. Akamwambia hiyo basi, usijali, nitaka tu kukusalimia na vitu vingine kama hivyo. Kwa anazuga kwa sababu alijua yule mchizi kama anaishi na mchumba wake haitakuwa busara yeye kwenda na yeye kukaa katika eneo hilo. Anazuga, anashusha simu, anaona du, nafanyaje? Kule nilikotaka kukimbilia mambo sio, lakini huyu mtu hatuwezi kuelewana, hatuwezi kuishi pamoja, itakuwa ni vurugu tupu humu ndani. Anafanyaje? Demu alibaki akiwa kwenye, anakumbuka mtu mwingine, anaamua kuchukua simu kujaribu kumtafuta, huenda kwa huyu mambo yakakaa sawa. Piga piga mguu, pam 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 pam, anavuta, lakini bahati mbaya simu ya huyo mtu namba aliyokuwepo naye haikuwa ikipatikana. Basi usiku mkubwa unaingia, binti akiwa yuko kitandani amelala, anashtuka kusikia milio ya bunduki. Anaona tayari tumekwisha kuvamia, mbona bunduki namna hii? Anahaha, anapiga kelele na hasikii msaada wote. Hebu sikiliza hii milio kidogo. Katika hatua kama hiyo ya kuhangaika huku na kule, nini kimetokea? Tumevamiwa au mchizi anafanya nini? Haelewi, yani yuko kwenye kutapatapa, hatamani, anajaribu kujificha ule uoga wa kike, unajua tayari umesha. Lakini baadaye anasikiza kwa makini, anasikia kuna kama sauti za wazungu zinaongea katikati ya milio hiyo ya bunduki. Sema, hii kitu gani? Mbona kwa sauti ya juu? Huo ni usiku wa manane brother, ujue. Anasema hapana, hebu ngoja nitoke, hebu ngoja nikaone hiki ni kitu gani hiki. Lakini bado ana wasiwasi, japo amepata picha ya kuhisi kwamba no, inawezekana ikawa ni movie au ni kitu gani hiki ambacho hakieleweki. Lakini anatoka, anafika ukumbini, anamkuta mshikizi wake yule kaka yake na hana habari, anacheza game, anamshtua, huyo vipi? Oho, mchizi hana habari, vipi? Mchizi ana vipi huyu? Kama hamsikilizi ana stop. Anaambia hiki ndio kitu ambacho huwa sipendi watu kuja kwenye nyumba yangu. So sipendi kuingiliwa mambo yangu, sipendi privacy yangu ingiliwe. Lakini anambia lakini hii ni saa 7 usiku. Akamwambia sasa kama ni saa 7 usiku, Shida nini? Unataka kunipangia kwenye nyumba yangu niishi vipi? Au wewe ni nani mpaka unaniambia ni saa 7 usiku? Wewe lala huko, shukuru nimekupa nafasi ya kulala. Wewe vipi wewe? Dada anabaki amebutua. Hivi wewe sijakwambia kwamba usishughulike? Na anambia basi sawa, samahani. Yaishi, yaishi. Anambia na hiyo samahani tena. Huyu dada anaondoka kinyonge. Na huyu anaendelea kucheza game yake kwa sauti ile ile ya juu, yani sabufa imefunguliwa kweli kweli, lakini bahati mbaya anapigwa sasa. Unaona sasa, unaona sasa, ushaniharibia mipango yangu. Starehe ya huyu mshikaji ni kucheza PlayStation, starehe yake ni kucheza game. Basi mpaka kuna kucha, siku ya pili inaingia. Tunaona hiyo mandhari ya view ya bahati nzuri siku hii yule shoga yake anaingia, anampokea kwa bashasha, wanacheka, wanaulizana hali na vitu vingine kama hivyo. Usisahau huyu ni dada wa yule mshikaji, na huyu ndo alimpigia simu akamwambia, oi, utafikia tu kwa kakaangu, kwa hiyo usiogope. Kwa hiyo anamuuliza kwani yuko wapi? Anambia bado marafiki walikuwa hawajaonana muda mrefu, wanakumbatiana, wanapiga story, kisha hao wachukua na twenzetu, ngoja tukatulie kidogo tupige stories, kwa sababu kwenda kwetu. Anaingia huyu binti, huyu anaanza kumsimulia vituko vyote ambavyo vimepita vinamkuta, na namna ambavyo amekuwa akishangaa mpaka mkasa wa usiku wa kuamkia siku hii. Huyu binti sasa ndo anaanza kufunguka. Kwenye picha hii ndo tunaanza kuelewa kwamba yule mshikaji ni mtu aina gani, kwamba oe kakangu ana msongo wa mawazo, alitapeliwa, alitengenezewa figisu na rafiki wake wa karibu, akamfilisi na kumuibia kampuni yake na hakimiliki zote zikaenda huko. Lakini pia mtu ambaye alikuwa ni mpenzi wake, mchumba wake, alikuwa akimhudumia kwa kila kitu. Siku 3 tu baada ya tukio hilo akamwacha na kukimbia, kusema kwamba si mwanaume ambaye anafaa tena kuwa naye. Kwa hiyo akawa amebaki kwenye nyumba peke yake. Kutoka hapo amekuwa ni mtu ambaye hajijali kwa chochote. Kuna wakati hata kuoga haogi, hakumbuki chakula, yani hivyo, na amekuwa akikaa ndani ya nyumba hii bila kutoka. Stori hii bwana inamsisimua sana udada na inamwacha hoi na kuona kwamba kumbe huyu mshikaji ana matatizo makubwa sana, tofauti na vile nilivyokuwa mimi nasema. Kwa hiyo anamwambia vumilia tu. Asubuhi kumekucha, huyu kaka anamuita dada yake, na dada yake anashuka ngazi. Na ni siku ile ile, sio asubuhi kumekucha. Anambia nimeona gari yako nikajua umekwisha kurudi. Vipi mbona kelele? Yeah, kaambia vipi? Nataka ongee juu ya huyu shoga yako ajabu ajabu, sijui umeniletea mtu wa aina gani? Unaniletea watu wa ajabu ajabu, wezi. Wewe unasema sijaiba, sijaiba chochote, nimejaribu kuchukua maji tu. Akamwambia, wewe kuchukua maji bila ruksa mwenyewe sio wizi? Si umeenda umeiba? Aendelee kujitetea, endelea kujitetea. Wewe sio mwizi, endelea kujitetea. Complaining, umchizi anaonyesha kutokupendeza tabia ya shoga yake na dada yake. Lakini anamuonyesha, anamwambia cool down, kama vile wewe unataka kujitetea basi jitetee. And then anamuonya mbele ya shoga yake kwamba nimemwambia naongea na shoga yako asijaribu kuingilia mambo yangu, lakini mbali ya kuingilia mambo yangu asisubutu tena kuniingilia nikiwa nacheza game yangu kama alivyofanya jana. Nitamtimua, utakuta nimetoa mabegi yake nje. Siku nayo inapisha, ni vituko juu ya vituko. Huyu dada alikuwa anatoka pu, ghafla anagongana na huyu kaka. Alikuwa anatoka chumbani kwake, ndio anambia wewe vipi, una macho? Yaani huyu kitu kidogo tu anawaka, una akili wewe vipi? Ni mpuuzi, unakwenda kwenda tu bila kuangalia unakokwenda. Mchizi huyu bwana, jambo dogo tu kwenye hii movie anawaka. Anambia hamna, alikuwa anaenda kuchukua maji. Huyu mchizi anamuuliza maji? Maji gani? Anambia hamna, nimenunua katoni yangu ya maji nimeweka huko ndani. Namsogelea, tizama. Anambia wewe kuwa makini, hakikisha unachokuchukua ni kitu chako mwenyewe. Kwa hiyo mchizi anaondoka. Asubuhi ya siku hii imefika, shoga yake anamwambia tunaweza tukatoka wote, anamwambia usijali, mimi nitabaki. Nimegundua kaka yako anahitaji msaada. Na mimi nimejitolea, nataka kumsaidia. Hii movie ina takriban lisali moja, inaitwa Love That Healing. Wa Nigeria wametengeneza dude moja la moto kweli kweli, story yake ni kali kweli kweli. So huyu binti anaona apike mankuli siku hiyo, mahanjumati, atumie ujuzi wake wa kike kupika, kwa sababu toka aje anamuona yule jamaa anakula mapiza, vyakula vya kununua. Katika hali ile tu ya kisaikolojia kutaka kumrejesha kwenye njia Ya ubinadamu wake, ni kama msaada tu, wala alikuwa hako interest yoyote. Kwa hiyo anapika vyakula, anamaliza kupika, mchizi anakuta pameandaliwa, anamwambia usiwe na mashaka, sijagusa kitu chako chochote, kila kitu nimenunua supermarket, nimepika, nimeweka hapa. Mbona una akili vizuri? Mbona vipi? Unakuwa mkali kwa kitu ambacho hakina nani? Sijachukua kitu chochote kutoka kwako, kila kitu nimenunua. Ndio nilichokisema, sijashika kitu chako chochote. Mchizi anamsikiliza, anambia umenunua kila kitu chako eh? Okay, sawa. Hizi sahani ulizopakulia chakula umenunua pia supermarket? Chizi anashangaa. Tulia. Gesi uliotumia kupikia umetoa? Sufuria uliotumia unayo ulinunua supermarket? Ambaye sio big deal, ambaye sio big deal. Unaona kichawi, sio big deal. Unatumia vitu vyangu bila idhini yangu, unasema sio big deal. Ana change mshikaji kwa nimekuambia usishike vitu vyangu na usitumie. Lakini nilipika ili tuje tule wote. Ulipika ili tuje tule, mimi nilikwambia tu unipikie. Nilikwambia nataka kula. Nilikwambia unifanyie chochote. Sikukwambia usitumie chochote katika vitu vyangu. Dada anabaki anaomba samahani kama kawaida yake. Jamaa anamwambia wewe, jua nafasi yako, usipende kuniingilia. Yuko hapo mchizi amekataa maankuli, masosi anaonukia vizuri, anapiga zake energy, anashushia na mkate wa slice. Huyu binti anatoka anamwaga, bana mimi naenda lakini nimekuachia chakula kidogo. Chizi hata hasikii wala haelewi chochote, anakula zake. Anavyokuja jikoni, anakunywa maji, anaona ile sufuria kweli, anafunua, anaona kweli kuna wali. Sema hivi huyu haelewi maana ya kwamba usitumie vitu vyangu. Kwa nini ametumia sufuria yangu kupika? Hivi ana akili? Anasema okay. Si anajitoa fahamu, haelewi maana ya kwamba usishike kila kitu changu chochote. Chizi anachukua maji anaanza kutia kwenye ile sufuria ya chakula. Mabakuli ya kutosha ya maji anayatia ndani ya lile sufuria la chakula ambayo yule dada alipika. Kwa hiyo mpaka kile chakula kimekuwa ni maji matupu ambacho huwezi kula. Fasema akirudi ataelewa sasa ninaposema kwamba usiguse vitu vyangu maana yake nini. Anaacha sufuria, anakaa zake huko mbele, anacheza zake. Huyu dada anarudi, anamsalimia. Huwa hajibu mtu huyo, hajibu mtu. Yaani hana muda. So anapita zake, anaenda zake mpaka chumbani kwake, anabadilisha nguo, anafika jikoni anakuta hatari, anamuuliza vipi? Wewe ndio umetia maji kwenye ile sufuria? Ana stop. Anastopisha, anamwangalia. Kwa hiyo hebu niondokee mbele yangu hapo. Ambie wewe ni binadamu aina gani wa kutia maji kwenye chakula? Anamwambia sikukwambia usitumie vitu vyangu? Sikukwambia? Anamwambia lakini nimepika kwa ajili ya watu, kwa ajili yetu sote. Kwa hiyo conversation inakuwa ni ndefu, na mwisho mshikaji anamwambia siku ya pili maji hayatakuwa ndani ya zile nguo, itakuwa kwenye nguo zako na kwenye vitu vyako vyote ulivyokuja navyo nitavitia maji. Anasema unadhani mimi sijui kwa nini unajifanya ni mtu mwema? Unajipretend ili nijiachie uniwekee sumu kwenye hivi vyakula vyako unavyopika nile nife? Chizi ameathirika kisaikolojia kwa matukio aliyopikwa na aliyekuwa mpenzi wake pamoja na rafiki yake, kuibiwa kampuni, mwanamke kumkimbia. Anambia mimi najua hivyo ndio mnavyokuwa mnajifanya mnafanya wema ili mtu aingie kwenye mikono baadaye huyu dada alichoka sana siku hiyo. Baadaye anarudi rafiki yake, japo alikuwa amepanga kwamba anataka kumsaidia, anamsimulia kwamba unajua kaka yako amefikia hatua kuniambia mpaka nitamwekea sumu kwenye chakula wakati nimempikia kwa ajili ya yeye, amechukua maji ametia kwenye chakula ambacho mimi nilikuwa nimepika nimetoka. Dada naye hasira zinampanda, anaona huyu mtu mbona kaa anapitiliza, anamfuata kaka yake huko juu chumbani aliko, unaona uka ehe, piga kelele naingia, wewe vipi wewe? Wewe kweli umetia maji kwenye chakula, chakula anachostahili kula binadamu? Anambia kwa hiyo akasema wewe unaona ni kitu cha kibinadamu? Wewe ni binadamu aina gani kufanya hivyo? Una akili gani? Anambia sijakwambia kwamba umwambie shoga yako achane na kushughulika na vitu vyangu. Na mchana naambia shida yako ni moja, kila mtu unamuona adui yako, kila mtu, mpaka mimi dada yako unaniona ni adui yako. Wewe ni mtu aina gani? Ambia toka toka. Ambia nisipotoka utafanyaje? Utanipiga? Ah, nipige. Sura hii hapa, nipige. Huyu mshikaji na mambo yake yote, lakini hapindui dada. Acha upumbavu, badilika. Unawaza watu ambao hawako. Kwa hiyo Mshikaji siku hiyo bwana usiku kaja mpaka chumbani kwa yule binti anacheza game. Mpaka chumbani usiku tu amelala, anashtuka anamuona mchizi yupo. Yaani vituko juu ya vituko, afu mchizi ajali. Anacheza game. Ah, vipi? Mbona? Vipi? Anashangaa kila kimuita sikii. Oh, mimi nimelala, nimepumzika. Umenipa sikuingilia kwa mambo yako, umekuja mpaka huku. Vipi? Ambia nini? Unashtuka nini? Mbona uko chumbani kwangu? Anambia, unanipangia pa kuwepo kwenye nyumba yangu? Yaani nyumba yangu unanipangia? Uone kichawi? Huoni kama niko busy? Huoni kama nacheza? Nini? Kwa hiyo kuingia kwa chumba chako hapa ndo kwenye wifi. Yaani wifi iko huku, router iko huku, huku ndo kwenye router kali. Kule nilikuwa sipati internet vizuri. Wewe unanipangia mimi kwa kwenye nyumba yangu? Wewe vipi wewe? Kama huwezi kuvumilia toka, nenda kalale huko. Alivyoambiwa kalale huko, dada akatoka bwana, akaenda mpaka chumbani kwa mshikaji, akamwacha mshikaji kule anacheza. Akijua labda nijipumzishe hapa nipate siku nzuri wakati anacheza game zake. Mchizi sasa baada ya kumaliza game anakuja mpaka huku juu, anafika anamkuta yule dada amelala kwenye kitanda. Sema, ah, huyu vipi huyu? Vipi? Oya, wewe vipi wewe? Mbona tunavunjiana adabu, unatoka huko unakuja kulala kwenye kitanda changu? Wewe mbona siku ile sasa naona ulikuja chumbani kwangu unacheza games. Nikaona basi nije huku ni nani nikuachie kule kwa sababu umesema kuna wifi nzuri. Kwa sielewi nifanye nini? Ambaye wewe una akili wewe. Uko timamu kabisa wewe. Yaani unanipangia mimi pa kucheza game wapi na unakuja chumbani kwangu? Manyanyaso ni mengi ambayo dada anayapitia. Huo ndio ukweli. Anajaribu kutengeneza njia ya ushikaji wa karibu, anamuelezea dada yake yule mshikaji kilichotokea. Anamkuta sasa mambo ni mengi. Lakini dada sasa alifikia kwenye hatua kwamba liwalo na liwe na mimi najibu. Mchizi amekuja anaona kuna vitu vyake haviko sawa, havioni. Huko kuna pizza, sijui kuna nini. Anaona ah, asiniambie huyu amechukua vitu vyangu. Anamwamsha, wewe, hizi nani ziko wapi hapa? Mimi nilikuwa nimeweka mizigo yangu hapa. Mwambie mzigo gani unamaanisha? Sio hapa palikuwa pana vitu hapa, viko wapi? Ni kwamba umevichukua, umevila au ni nini? Huyu binti kutoka hapa alikuwa ameamua kwamba huyu sugu yake ni ya kwenda naye bumper to bumper. Ndio huyo chizi anafoka. Binti anamkazia macho. Anamwambia bila ya kuvunjiana heshima. Chizi anashangaa, dada amekuwa anaongea, una matatizo gani wewe? Uko kununua, una uchafu kila sehemu. Mimi najaribu kukusaidia kusafisha kila kona, lakini hata asante huwa na mchizi anachange. Huyu dada amepata wapi ujasiri? Kwa hiyo marumbano huyu mchizi na huyu yanakuwa yanaendelea mpaka mchizi anambia, una akili? Jaribu kunipiga. Basi marumbano alienda. Lakini yote kwa yote huyu dada anafanikiwa kumsaidia huyu mshikaji. Mwanzo ni kama utumwa, kama hii unaiona hapa hii part. Huyu dada aliandaa chakula alafu akamfichia simu kwa vile huyu mshikaji ana rosto ya simu. Huyo akafuata matakwa huyu dada ya kila kitu mpaka kula kunini ili aipate simu yake. Alafu alivyomaliza chizi akawa huyu dada akawa amempa simu yake. Alimind sana siku hii. Kwa hiyo katika mazingira kama haya, kuna siku moja yule binti ambaye alikuwa ni mpenzi wake huyu aliyemkimbia baada ya kufilisika alikuja kumtembelea huyu mshikaji. Akagonga hodi mlangoni, akaingia, mchizi akamfungulia, na alivyokuja alikuja kumwalika kuhusiana kwamba na harusi yake, lakini baadaye huyu dada akiwa juu kule akawa anasikia hizo kelele za kutimuliwa, akatoka kuja kuangalia, akamtimua, wakasaidiana kutimua. Alivyomshika mkono kwamba usinishike, hapa ikawa ni chanzo cha huyu jamaa kupata uhuru wa kumuelezea huyu dada, japo huyu dada alikuwa anajua kila kitu kuhusiana na kwamba mimi mshikaji wangu niliyemwamini alinidhulumu, kampuni yangu ikaenda. Huyu ulimuona hapa alikuwa mpenzi wangu ambaye nilimpa kila anachohitajika na nilifanya kila anachotaka, lakini amini Mungu, dakika za mwisho baada ya kufilisika ndani ya siku 3, yeye ndo aliyekuja kunikataa, yeye ndo aliyekuja akasema kwamba basi yaishi. Kwa huyu binti kwenye kikao hiki akatumia fursa hii kumshauri huyu jamaa kwamba huwezi kubaki hivyo. Ulikuwa mpenzi wako anakwenda kuolewa na mwanaume mwingine anaanza maisha. Mshikaji wako yuko sehemu anatumia fedha zako, we upo tu. Huamki ukapigana, tena pigana na nini? Kuna haja gani ya kupigana vita ambayo haipo tena? Au una haja gani ya kupigana vita katika sehemu ambayo sio uwanja wa vita? Huyu binti anatumia hii nafasi kumshauri jamaa kwamba Kama kampuni ile uliifungua mwanzo, unaweza kuifungua. Mchizi akiwa yuko chumbani akawa anatafakari maneno ya yule binti, anafikiria, yani anaanza kurudi kwenye uhalisia wake, akili inaanza kumpa picha kwamba ya kuna kitu natakiwa kufanya, yule dem au yule binti yuko sahihi. Kwa hiyo anaanza kuchukua hatua za taratibu, anakumbuka mazungumzo yote ambayo alikuwa anazungumza na yule. Kichwa kinamuuma akifikiria anaanzia wapi. Kwa mara ya kwanza anamsalimia binti, anaitikia na anamwambia kwamba nimetafakari maneno yako uliyoniambia, nimetafakari na nitayafanyia kazi. Basi kutoka hapo bwana mchizi akaanza kufanyia kazi plani, kila akiandika anaona haelewi kwamba anaanzia wapi kumove na kurudisha tena kampuni yake kama mwanzoni au kuwa na kampuni nyingine. Yule dada anaingia anamkuta amekaa hapa, anamtizama, ambaye vipi hapa, taratibu. Kwa hiyo sasa hivi ni watu ambao wanapiga story. Hebu nijuze, unaye mtu ambaye anaweza kukujenga, kukutoa kwenye mazingira ambayo yanakuumiza na kukuweka kwenye sawa? Chizi anambia kila nikikaa, kila ninachoandika sielewi naanzia wapi, natokea wapi na nafanyaje. Mambo yamebadilika tofauti na vile ambavyo mimi nilikuwa ninajua. Binti anakaa chini, anamwambia hebu nipitie kile ambacho umekiandika, hebu nielezee. Sema sielewi, yani sielewi. Sema no, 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 no. Achana na stori ambazo huelewi, nipe kile ambacho wewe umekiandika, wapi umefikia, ili tuone tunaanzia wapi. Hicho ndio kitu dada anamwambia. Baadaye anatizama, anamueleza kwamba kila kitu kinawezekana. Mimi najua mambo ya AI siku hizi, nafanya hivi, kwa tunaweza tukaanzisha kampuni. Dada anajiingiza kwenye sehemu ambayo anaona tunaweza tukafanya, na mchizi anashtuka, anasema tunaweza kuanzisha kampuni yeah, ya kwetu. Wewe kwa sababu una uzoefu katika kutengeneza tenda na kutafuta watu, na mimi ni mzuri katika mifumo ya kikompyuta, tunaweza tukaenda mbali. Basi kutoka kwenye kikao hiki wanafikia maamuzi. Huyu mchizi anabadilika kabisa, anamshukuru yule dada, tenda zinaanza kutafutwa, na ni kweli sasa hata dada yake anamtizama, anamshangaa, vipi akabadilika, amevaa suti, huyu vipi leo?
So what can I say? Oh, thanks to the lady right here.
Anamshukuru, anambia nilivyosema, tabaki kumshukuru sana dada yangu, namshukuru sana rafiki yako, amenisaidia sana kutoka kule nilipokuwepo mpaka kufikia hapa. Dada yake hana anachokifanya, analia, analia, hajui aseme nini. Asante kwa kila kitu, nimerudi kwenye hali yangu ubinadamu, na nimesimama katika njia ya kuwa ni binadamu tena. Ataanza harakati. Dada yake haamini, analia, anashangaa, anamkumbatia kaka yake, na kaka yake tayari ameshaanza kurudi kwenye hali ya kutafuta tenda, kuwatafuta wale wadhamini au wale washirika wake wa kibiashara wa zamani, japo walikuwa ni wagumu. Kwa hiyo dada naye ilikuwa ni happy day siku hiyo kwake, anamkumbatia rafiki yake kwamba umembadilisha kakangu, kakangu amerudi kwenye njia. Lakini mchizi imefikia hatua ana propose, ametulia, amewaza, anamuita na anakaa naye kikao. Sasa anazieleza hisia zake, anaona kabisa nimepata mwanamke ambaye haijalishi wakati gani, siku zote atakuwa pamoja na mimi. Niulize wewe, njia ipi ambayo unaitumia kutafuta wapenzi? Basi katika mazingira haya ndio mazingira ambayo tunasema movie yetu ya Love That Healing imetufikisha kwamba mapenzi yanayoponya. Mchizi ameponya poa kutoka kwenye maradhi ya kisaikolojia aliyokuwa nayo mpaka kufikia kwenye hatua hapa. Hii movie ina makarakaraka nyingi sana, lakini mimi nimesema nikupe leo kwa uchache katika recap fupi, lakini unaweza kuifuatilia kupitia ORG TV ambao ya kule Niger na ukaitizama kwa kina zaidi. Usisahau kusubscribe Jarida la Simulizi, bonyeza alama ya kengele ila kila pale tutakapoweka kazi nawe uwe ni sehemu ya kufuatilia. So hapa ni ile mapenzi moto moto. Kuna misukosuko miwili mitatu kwa mwisho ilitokea na ex girlfriend wake akivamia kinini. Kwa hiyo ni bonge moja la movie, idea kali ambayo mimi nimependa mno, na kikubwa nilichopenda ni namna ambavyo dada alistruggle kwenye yale mateso na huyu mshikaji, na namna ambavyo alimbadilisha na kuja kuwa mtu mmoja mzuri kabisa na kurudi kwenye sense yake. Sijui wangapi wanaweza kuwasaidia wengine kisaikolojia. Shukran, subscribe, comment, share.